Nini mnatafuta? Yani Yesu Kristo anamaanisha hivi wapendwa, there are people here, kuna watu mko hapa, the position you are holding is not yours. Take your position in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninaongea kama mtumishi wa Bwana sasa. Wale watu mmeshikilia nafasi za chini, mpelekwe nafasi za juu kwa jina la Yesu. Watu wengi wamewekwa na maadui position ambao si yao. Watu wengi wamepangiwa vitu ambao si zao. Sickness and disease is out in Jesus name. Hii kisirani haikupati mwaka huu, inaenda kwa maadui kutoka leo. Hii kuishiwa na pesa haikupati leo, inaenda kwa maadui kwa jina la Yesu. Haya magonjwa usiopona haikupati leo, back to sender in Jesus name. Unaona hata hapa kukataliwa, watu watakukubali bure kwa jina la Yesu. And because you are a singer and you are lifted, damu yako haitamwagika kwa njia yote. Na pia nitaondoa hii roho ya ndoa kuharibika kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Don't question me anything. I have spiritual anointing to transfer you. You will receive what I'm carrying inside my spirit in Jesus name. Na hata kama watu wamekutukana, wachana na wao. Bwana atakuinua tena kwa jina la Yesu. Zaburi ya 41 inasema kwamba walipokuja kunitazama walisema ugonjwa mbaya umemshika. Psalms 41 inasema adui zangu wanapokuja kuniangalia wanauliza nitakufa lini. Wale hamjui, kuna watu wanataka uende, hutaenda kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Psalms 41 verse 5 to 9. Enda usome hiyo. Inasema my enemy ask me, ask when will this man die? Wewe unaongea kuhusu kazi, nao kuna wengine wanataka ukufe, wajana na kuisha. Basi hata kazi ikiisha, ubaki yeye utafuta ingine kwa jina la Yesu. Psalms 41. Iko hiyo? Verse 5 to 9. Inasema adui zangu wanaulizana. My enemy ask when will I die? Oh, Jehovah Rima, usikubali hiyo. Usikubali hiyo. Hata kama ni wewe utakubali uandikiwe certificate na watu ukiwa hai. Yaani mtu akutafutie kingonjwa hakuweke na andike certificate tarehe fulani. I cancel that forever in Jesus name. Sababu umemwamini Mungu wangu na umemtegemea, wacha huyo Mungu akupiganie kwa jina la Yesu. Psalms 41 verse 5 to 9. Listen what it say. Yani andutia Mungu. Listen how the David say. Watu ni wabaya. Mtu amekuja kukuangalia anatangaza magonjwa yako. Nimekataa hiyo kwa jina la Yesu. Natoa kila rafiki baya kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Natoa kila rafiki ambaye akutakii mema kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hata asijue kwako kwa jina la Yesu. Hata asijue mahali unafanya kazi. Na nimepitanisha, atapita njia nyingine na wewe pita nyingine kwa jina la Yesu. Ehe, inasemaje?
Psalms chapter 5 verse 9.
Psalms 45 verse
Psalms chapter
41 verse 5 to mistari tu kama tatu inasema, when they come to see me, let me show you amount of, yani nikuoneshe chuki ya majirani zako. No, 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 no. Na jana umewapakulia chakula lakini sikia vile wanaongea. Sema amina. Jana amekuomba sukari, jana umemkopesha pesa. Do you think mahali nimefika wale watu unitesa sijawahi wasaidia? Ai. Sana kuinuka. Mmoja alimaliza mission yake na alipomaliza akaenda. I know them. After they finish their mission they go. But I have God in Jesus name. Sema amina.
Amen.
Mtu mmoja nilimuombea akabarikiwa kiwango kile hapo. Sema amina. Akapotea.
Kidogo kidogo ninashangaa kwa si kawaida yangu kufuata mtu sana. Siku mbili tatu nikikutafuta, hiyo ingine nakuachia Mungu. Akasema hananga nafasi. Siku moja akapiga simu kwangu. Sema amina. Semeni amina. Akapiga simu kwangu. Sema amen. Unajua mimi ni nabii, niko na nyota ya kufuruta simu yako ingie kwangu. Yaani tu utapiga unielezee mambo. Sema amen. Na saa ingine nakujibu kama mtu mwingine. Saa ingine naweza kaa kama hatujaongea. Akapiga simu. Nikajiuliza, Ngai, huyu ni yule nilikomboa ama ni mwingine? Kwa sababu anauliza na kumbe anapigia basa mwingine. Sema amina. Sema amina. Mimi ndio nimezaa hizo baraka. Akapiga. Unajua mimi niko one on one kama kawaida. So nafikiria ananitafuta. So nikamwambia niko. Akasema sawa nakuja. Kuna watu si marafiki wazuri, lakini Mungu amewaondoa, atakusaidia kwa jina la Yesu. Akapiga tena. Akasema uko wapi pastor, sikuona. Mbona niko ndani hapo tuko kanisa. Akasema nimeingia kanisani sikuoni. Semeni shetani ashinde. Kumbe ameingia mahali pengine. Sema amen. Hakujua niko na hiyo namba yake. Haleluya. Haleluya. Ni ngumu sana hao watoto wako umezaa wasaidie mtu mwingine na si wewe wanasaidia. Ni ngumu. Sema amen. Kuna mtu aliniambia watoto wake walikuwa wanakataa kumtumia pesa na wanatumia andi yake. Hiyo ni uchawi direct. Na nimeikataa kwa jina la Yesu. Kuna watu niliambiwa akitoka hapa watoto wake hawakuji kwake, lakini wanaenda kwa anti yake ambaye hajawazaa. That is a witchcraft. Na nimeimaliza kwa jina la Yesu. Ombeni wale mnazaa watoto waelekeze baraka kwenyu kwa jina la Yesu. Kuna mtu alizaa msichana na msichana akaolewa, na huyo msichana huwa akumbuki mama yake. Ako kule kwa mzee, haiwezekani. Lazima ukumbuke mama mzazi. In Jesus name. Hata kama umeolewa na Rais Ruto, kumbuka mzazi wako alikuzaa. Na kama angekutoa, sema amina. Huyo chama ni angekuonea wapi? Sema shetani ashindwe. Ule mtu akapiga simu akauliza niko wapi? Nikamwambia niko ndani ya kanisa. Ngai ndio akashtuka akaona sio mimi alikuwa, kumbe ameingia mahali. Sasa hapo ndio wamepangana wakutane na huyo pastor. Hiyo huwa inisumbui akili. Mimi kazi yangu ni kuanoint yule amekuja kwangu. Sema amina. Uzuri aliaibika sababu anajua ako kwa nabii wa uongo, na hapa ndipo alitoa baraka. Wale mtapata baraka hapa, acha kitu kwa hii madhabahu ionekanange kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Leave something, even if ni carpet kama hii ionekane, ndio kukihesabiwa baraka na wewe uweze kupokea kwa jina la Yesu. Ni kwa nini hawa watu hufanya hivi? Kuna mtu huwa ametumwa hapa na shetani, kazi yake ni kuwatoa ile roho. Na ndio maana Daudi anasema hati adui zangu wanapokuja kuniangalia nikiwa mgonjwa, wanasema ugonjwa mbaya umempata. Kumbuka Daudi ndiye anasema walinisukuma nianguke, Yesu akanishikilia. Leo nimekuinua, Bwana Yesu akushikilia kwa jina la Yesu.
Psalms chapter 41 verse 1, verse 5, 9.
4:1 verse 5 to Endelea.
Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya.
Adui zangu wananitaja. Kawaida ya mwanadamu ukitajwa kwa mabaya utatolewa hapo. Wale wanakutaja mabaya nimewafunga mdomo kwa jina la Yesu. It is normal mtu akikuongea vibaya kwa boss yako, kama hutafutwa kazi na kuashua, huwa wana make sure umedemotiwa.
Leo tumwaminie Bwana. Mtu akitaja kazi yako vibaya, huwa amekuteremsha ulimwengu wa kiroho, huwa amekudemote. That's why I silence your enemy today so that they cannot speak again in Jesus' mighty name. Kuna roho ya uchawi inakuanga kwa kinywa cha mwanadamu. Unakuta kwamba akiongea mambo mabaya inakupata. Na ndio maana Daudi anasema my enemies, adui zangu wananitaja kwa mabaya. Situongee kama watumishi wa Bwana, yeyote anatutaja kwa mabaya, hiyo maneno yake isitoke kwa kinywa kwa jina la Yesu. Endelea.
Atakufa lini jina lake likapotea?
Wanauliza jambo moja, atakufa lini? Angalau jina lake liweze kupotea. Kuanzia leo, yeyote anatafuta ama ako na nia ya njia yako kupotea na jina lako kupotea, apotee mwenyewe kwa jina la Yesu. Wako watu wameomba usirudi Januari, na kuombea urudi kwa jina la Yesu, na nakuombea upromote kwa jina la Yesu, na kuamua uinuke kwa jina la Yesu. Hata kuna mtu akoshiwa mtoto wako hatarudi shule Januari, atarudi by fire by force. Sema amen. Hizi vitu zimepangwa na wachawi. Ikiwa wamekaa chini wakamuongea Bwana Yesu, who are you? Hata wewe wanaweza kukupangia. Na ndio maana tukiondoka siku ya leo tumesambaratisha mipango yao yote in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri.
Na mmoja wao akija kunitazama asema uongo.
Na mmoja wao, underline the word uongo, semeni uongo iondoke. Si ati ni kweli hiyo maneno yako, kila kilikuja ndoa yako si ukweli, ilikuwa uongo. Nimerekebisha kwa jina la Yesu. Kile kiliharibu biashara yako ni uongo. Anasema hivi, mmoja wao huongea uongo. Endelea.
Moyo wake hujikusanyia maovu,
Na moyo wake hujikusanyia maovu,
naye atokapo nje huyanena.
naye anapotoka nje huyanena.
Wote wanaonichukia waninong'ona,
Wanaonichukia wananing'onozea, wananiwazia mabaya.
wananiwazia mabaya. Neno la kisirani limegandama,
Wanasema neno la kisirani limempata ule mtu.
limegandama. Endapo amelala atasimama tena.
Na huyo mtu atasimama tena. Wale wanasema utasimama tena, nimekusimamisha kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. They say you will not make it, and me I give you power, you will make it in Jesus' name. Sema amen. Hao watu wanakuanga hivi. Mmoja ako Nairobi na mwingine ako mbali. Wataongea communication ya kiroho wakufunge. Be very careful in Jesus' name. Sema amen. Be very careful. I want to demonstrate to you that you can believe this one. It's happened every time here. You see, they plan everything in your life. They plan what you eat, where you go, who you are. Sa wakishakusanyika wote wanaanzanga kuachilia. Kuna watu, soma hiyo mstari ya walinisukuma. Sawa, si mtu mmoja, ilikuwa 118. Ndio nikuoneshe vile watu wanafanyanga. Nikuoneshe kwa nini nimekuambia pitia hapa leo kwa madhabahu. Ulipokuwa unapitia, ulikuwa unapewa malaika wa kukusaidia kwa vita za madhabahu. Sema amen. See now, this is what is happening in your life. See this one. See this one. Angalia hii. Huyu ni mtu mmoja anataka kubarikiwa. Sema amen. Watamchukua kiroho, watamtumia mtu wao. Narudia tena. Hapa ndugu yako anataka kuoa, atatumiwa mtu wao aoe, awasumbue. Be very careful in Jesus name. Unajua mimi ni mjanja kiroho. Sema amen. Hakuna familia iko na maagano ya wachawi hakutatafutwa mtu aletwe kwa hiyo familia. Aidha azaliwe hapo, na wakiona hakuna mmoja ana qualify kuwa agent wao, watamleta.
Sana wanatumia njia za ndoa. Wale mtaoa na kuolewa na wale kwenye kutaolewa watu na mtaolewa mahali fulani, be very careful in Jesus name.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Hawa watu wa shetani wanaoperate katika anga hatari sana. Wanaona watu wakiwa wadogo. Nauliza swali moja, wale mlisoma Sunday school, Yesu nyota yake alionekana akiwa mkubwa akiwa mdogo? Thank you very much. Piga Yesu makofi mazuri. Kumbe unajua Biblia. Okay. Ikiwa waliona hiyo nyota ikiwa hivyo, yako ilionekana kuwa mkubwa ama ukiwa mdogo? Thank you very much. Sema amen, upige Yesu makofi mazuri. Number 2, ikiwa walianza kukupangia, tunamaliza sasa. Ikiwa walianza kukupangia, ukijiangalia, wameanza kupanga sai ukiwa mkubwa ama ukiwa mdogo? Ukiwa, I will show you that right now, the name of Jesus. You know what? Wale mko na watoto wadogo washajua kule watoto wataolewa, wamepanga. Sema amina. Aya 2, wametuma mtu wa kisirani hapo, nataka akufe kabla mtoto wako hajafika. Jina la Yesu. Haya, naongea kama nabii. Wale mnasomesha waandikwe kazi. Kwa hiyo kazi kuna mtu mbaya wameandaa, haishe mapema kabla hajafika. Pigeni Yesu makofi mazuri. I want to demonstrate to you right now. Acha nitumie ingine. Let me demonstrate kidogo. Yaani namaanisha hivi. Wako wangapi walinisukuma Psalms 118, walinisukuma nianguke.
Psalms 118 verse 13.
Kwa hivyo ni watu wengi. Sema amina. Waanguke wote kwa jina la Yesu. Haya. Kuna mahali ulikuwa unasoma Matthew chapter 2. Herode alipoambia mamajusi nitafutieni Yesu nikamwabudu, wakakataa kumtafuta. Akawapangia. Lakini maandiko yanasema kwamba malaika akaja akamwambia endeni Misri mkae huko. Walipokuwa Misri akawaambia yule alikuwa anatafuta mtoto amekufa, mnaweza rudi. Nimesema hivi, tengenezeni njia zenu mapema. Kule mnaenda, ambieni Mungu atoe watu wabaya. Mahali utaweka biashara, ambia Mungu atoe watu wabaya mapema. Mahali utafungua kazi, kabla hatujaifungua, ambia Mungu atoe watu wabaya huko. Kule utaolewa, ambia Mungu atoe watu wabaya huko kwa jina la Yesu. Sema amen. Wataweka watu wao wapi? Kwa maisha yako. Kuna mtu leo kutoendelea kwake, I'm sorry to say this one, ni kwa sababu ya ule alimuoa na ule aliolewa naye. Wanajua kupitanisha. Sema amina. Kumbukeni habari ya Zakayo na Bartimayo, walishindwa kuona Yesu kwa sababu ya watu wengi kuwazuia. Nataka yule amepanga kukuzuia asikubaliwe kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Huwa ni ngumu kuambia watu hivyo kwa sababu unawarudisha back to sender. But let me tell you, it is true. People plan your life. Watu upangia wengine. Lakini wale mtatembea na Mungu, Yesu atawasaidia kwa jina la Yesu. The first thing the enemy does in your life is to deplan your life. Naongea na mtu ako na nyota, siongee na wale wana nyota. Mtu yule amezaliwa na nyota, kwanza maisha yake upangiwa mabaya. Uwekewa mtu mbaya hapa mbele, uchague ujimalize. Nimekurekebishia kwa jina la Yesu. I am your prophet in Jesus name. Niko na hiyo kipawa nimepewa, naweza rekebisha kile ambacho adui alipanga wewe pasipo kuelezwa. Sema amina. Kuna mtu umefichwa. Nikiwa hapa sasa siwezi ona pale, angalia vile nimesimama. Nikiwa hapa sasa siwezi ona hapo mbele ya hizo speakers mahali hao watoto wako, maana nimezuiwa hapa. Nikiweka mkono wangu hivi siwezi chukua kile kiko kule, itabidi nichukue hii. Sema amina. But ni black, it is wrong. So my life imeharibika. Si ati kwamba inafaa kuharibika, ni kwa sababu mkono wangu ulifika hapa, nilizuiwa Then nikapewa hii. Kataeni kupewa vitu mbaya kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na uombe Mungu akupatie kinachovaa. Nimesema wametengeneza yule mtu kule mbele atakaye kufunga, na mimi nimetengeneza malaika atakaye kufungua kwa jina la Yesu. Mikono yako iwe juu kwa jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, usikubali wanifunge tena, na kama nitafungwa, mtumishi wa Bwana atanifungua. Sema, siku ya leo nimevuka laini zote mbaya. Sema, nimevuka laini zote mbaya katika jina la Yesu. Na useme nimetoka kwa kambi za maadui.